Hello, good morning. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni Jumapili nyingine njema Bwana ameifanya. Happy Mother's Day kwa mama wote, na pia tunawakaribisha kwa ibada yetu ya baraka, tukapate kuabudu, kusifu na pia kuweza kusikia neno la Mungu. Kwa ajili ya matoleo na fungu lako la kumi, kuna namba inapita kwa screen yako. Tunaomba kwamba hii broadcast ukashare kwa watu wengi, invite all your friends, wacha wakakuja tukaweze kubarikiwa kwa pamoja. Shiriki ibada hii na Mungu atakuwa akikubariki. Kwa ajili ya maombi pia kuna namba iko mahali pale, ukaweze kuitumia kwa ujumbe mfupi na Mungu atakuwa akikubariki.
Asante Bwana majeshi.
Mungu awabariki.
Lord, we glorify thee. Wewe ni mwamba wangu, hakuna kama wewe Yesu. Umetamalaki Bwana wa majeshi. Pokea ibada yetu asubuhi ya leo Bwana, tunapoinua mikono yetu kwako Bwana, tukilisifu jina lako Yesu. May you respond to our worship, O God. Wewe ni Jehova Jireh, wewe ni Mungu wetu, hakuna kama wewe Bwana. Yeah. Jehova Jireh, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Oh, Jehova Jireh, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Muite Jehova,
Jehova Jireh, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe.
Oh, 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 oh. Hakuna, Jehova,
Jehova Jireh, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe.
Jehova, hakuna, Hallelujah. Oh, Jehova Jireh,
Jehova Jireh, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe.
Mwamba wangu wewe, hakuna, Oh, Jehova,
Jehova Jireh, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe.
hakuna, Oh, hallelujah. Unatupenda Mungu wa Israeli, sijaona Mungu kama wewe. Jehova Jireh, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Jehova Jireh,
Jehova Jireh, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe.
Jehova, hakuna kama wewe. Jehova,
Jehova Jireh,
Jehova Jireh,
Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe.
hakuna mwingine. Oh, Jehova Jireh,
Jehova Jireh, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe.
Jehova mwamba wangu, Adonai Ebeneza, wewe ni Mungu mwaminifu, hakuna mwingine, hakuna mwingine.
Jehova Jireh, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe.
Oh, hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna Mungu kama wewe.
Oh, hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna
Hakuna mweza kama wewe.
Hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna rafiki kama wewe.
Hakuna Mungu kama wewe.
Oh, hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna Mungu kama wewe.
Wewe ndiwe mwanzo tena mwisho.
Hakuna Mungu kama wewe.
Oh, nikikuita waitika.
Hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna Mungu kama wewe.
Jehova, hakuna mwingine kama wewe.
Hakuna Mungu kama wewe.
Asante Bwana wa majeshi, hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova.
Kama wewe Bwana wa majeshi,
Wewe ni Mungu mwaminifu, Ebeneza, Jehovah Jireh, you have been our provider, God.
Bwana wa majeshi, hakuna kama wewe
You have been our strength, my Father.
ni wewe Bwana Jehova mwenye uweza wote.
You have been Ebenezer this far. You have been God. Jesus, we glorify thee.
Wewe ni mwema,
We magnify your name, O God. Wewe ni Bwana wa majeshi, Bwana mwenye enzi, umejawa na neema na rehema.
hakuna kama wewe Bwana.
Mungu, hakuna mwingine kama wewe.
Wewe Jehova mwenye enzi yote Bwana, hakuna kama wewe.
Tunainua mikono yetu tukisema wewe ni Bwana mabwana, wewe ni Mungu wa miungu. Kando yako hapajawahi kuwa mwingine Bwana.
Umeinuliwa juu sana.
Umekuwa mponyaji, umekuwa kimbilio, umekuwa msaada wetu wakati wa mateso Bwana.
Wewe ndiwe mwenye enzi, wewe ndiwe mwenye uwezo, wewe ndiwe sababu ya tukiwa hai leo,
We glorify you God, we exalt thee Jesus.
ila ninakuabudu Bwana wangu,
Hakuna mwingine kama wewe Bwana majeshi.
ninakutukuza mfalme wangu,
Wewe ni Mungu, oh, umetamalaki.
ninakutukuza Bwana wa majeshi yote. There is no one else like you, my God. There is no one else like you, Jehovah God.
Wewe ni Mungu mpasua bahari,
You are so wonderful.
wewe ni mtuliza dhoruba.
You are so wonderful. Wewe ni wa ajabu Bwana.
Oh Yesu,
Wewe ni wa milele na milele yote. Hakuna kama wewe Bwana.
nani kama wewe Bwana?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna,
Oh, nani kama wewe Bwana?
hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Hakuna mwingine
Hakuna,
Oh, ni nani kama wewe Bwana?
hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Hakuna mwingine, hakuna mwingine.
Hakuna,
Oh, mwenye enzi kama wewe ni nani?
hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Hakuna mwingine.
Hakuna.
Tunasema hakuna mwingine kama wewe Yesu.
Hakuna kama wewe mfalme mkuu.
Wewe ni mwenye msaada wetu Bwana, mwenye mamlaka yote Bwana.
Wewe peke yako unastahili Bwana. Wewe peke yako ni Mungu mkuu.
Oh, hakuna kama wewe.
Utukufu una wewe, heshima zina wewe, uweza una wewe milele na milele yote Bwana.
Yes, Lord.
Hakuna kama wewe Jehova mfalme mkuu.
There's none like you, Jesus.
Jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe, jina lako lihimidiwe, jina lako litukuzwe milele yote, maana hakuna mwingine kama wewe Bwana.
Liinuliwe Bwana, litukuzwe Yesu.
Wewe ni wa milele yote, wewe ni wa ajabu sana, matendo yako ni makuu, uaminifu wako ni wa ajabu.
Asante Bwana. Thank you, Jesus.
Asante Bwana wa majeshi.
Asante Yesu.
Haleluya, haleluya, haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya asubuhi ya leo, maana ametusaidia, tumekuwa na uzima, tuko na uhai, ni kwa sababu ya Mungu. Haleluya. Hivyo ni wakati wa kumsifu Mungu, tunaenda kumpa Bwana sifa na utukufu, maana ametusaidia kuiona siku ya leo ya Jumapili. Ni shukurani kwa Mungu, maana ametenda. Haleluya, haleluya. Jipe nafasi yako nzuri tunapoenda kumsifu Bwana. Jipe nafasi nzuri, tunamsifu kwa shangwe na vigelegele. Cheza, cheza mbele za Bwana. Cheza kwa furaha mbele za Bwana. Haleluya. Cheza.
Wewe ni Mungu utendaye mambo makubwa, mambo ya ajabu ambayo mawazo yetu hayawezi kueleza. Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema Mungu wetu asubuhi ya leo, maana umetutendea mambo makubwa, umetuinua Mungu, umetuwezesha Bwana, tumeuona mkono wako. Tunakuabudu Mungu wetu, tunakuabudu Bwana wa majeshi. Jina lako litukuzwe Mungu wetu. Oh Jehova, jina lako litukuzwe. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza, wewe Bwana. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza, wewe Bwana. Wewe ni Mungu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu mwema, Mungu unayeweza, wewe Bwana. Wewe ni Mungu, ni Mungu unayeweza. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana, unaweza. Unaweza Bwana, unaweza. Bwana, unaweza, unaweza, unaweza Bwana. Unaweza, unaweza Bwana, unaweza. Unaweza, unaweza. Unaweza. Unatosha, unatosha, unatosha Bwana. Unatosha, unatosha Bwana, unatosha. Baba, unatosha, unatosha. Unatosha, unatosha Bwana. Unatosha, unatosha Baba. Unatosha Bwana. Unatosha. Tegemeo, tegemeo, tegemeo Bwana. Tegemeo, tegemeo Bwana, tegemeo. Tegemeo Bwana, tegemeo Bwana, tegemeo. Tegemeo, tegemeo Bwana, tegemeo. Bwana, tunakutukuza, tunakutegemea wewe peke yako Mungu wetu, tegemeo la kuaminika, msaada wetu ni wewe Bwana, hatuna mwingine ila ni wewe Mungu wetu. Unastahili milele yote, unastahili utukufu wote. Milele yote Mungu unastahili. Oh Jesus.
Haleluya! Wewe Bwana ni Mungu wetu, wewe ni Mungu unayeweza. Tunakiri wewe ni tegemeo ambalo halibadiliki, ambalo haliwezi kutuangusha. Wewe ni tegemeo la kweli. Asante Mfalme kwa sababu ya siku ya leo na kuinua na kukutukuza Mungu kwa sababu ya ibada hii. Asante maana ya uwepo wako mahali hapa na hata kwa mtazamaji wangu mahali alipo, kwa sababu umesema hautatuacha wala hautatupungukia. Mungu wa milele, asante maana uwepo wako unaijaza dunia yote. Mungu wa milele, na kushukuru na kukuinua.
Asante Mfalme, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Asanteni sana. Praise and worship. Mungu awabariki sana. May God bless you so much. Thank you for that wonderful leading of praise and worship. Tunashukuru. Basi ninakusalimu mahali popote ulipo katika jina la Yesu Kristo. Ni Jumapili nyingine ya baraka leo ambapo tuna nafasi nyingine tena ya kusikia kutoka kwa Mungu wetu. Leo pia ikiwa ni Jumapili ambayo ni special kwa sababu ya wakina mama. Leo ni Mother's Day na ninataka kuchukua fursa hii kwanza kabisa kumtambua mama yangu ambaye ni mama yangu mzazi akiwa sehemu za Ilasit. Nashukuru Mungu kwa kukutumia kunileta kwa huu ulimwengu na kunitia moyo hata katika kumtumikia Mungu. Mungu akubariki sana. Nashukuru pia mke wangu, mama wa watoto wangu, ambaye saa hii ananiangalia pale nyumbani akiwa pamoja na watoto na kupigia pia saluti na nasema Mungu akubariki. Na pia ninataka kuchukua fursa hii kuwatambua akina mama wote. Hakika ninawaambia nyinyi ni watu wa nguvu, nyinyi ni watu wa maana. Wamama oye mahali mlipo, Mungu awabariki, Mungu awatende mema hata wakati huu ambapo mna majukumu mazito ya kutunza familia, kutunza waume zenu, kutunza jamii. Nawapigia saluti na nasema Mungu awapatie neema katika huduma kubwa mlio nayo kama kina mama. Basi naenda moja kwa moja kwa neno la Mungu asubuhi ya leo, na kichwa cha ujumbe wangu siku ya leo ni ya kwamba when they cried unto the Lord they were delivered. Walipomlilia Mungu walikombolewa. Siku ya leo tutaenda kuangalia Zaburi ya 107 na tutaona mambo ya muhimu katika Zaburi hii ya 107. Katika Zaburi 107 hatutasoma yote, lakini tutaenda kusoma tu vipengele, lakini kama uko pale nyumbani unaweza ukaisoma baadaye ukiwa peke yako ukaisoma yote, maana ni Zaburi ya baraka. Lakini katika Zaburi hii ya 107 tunaona mara nne Biblia ikarudia kwa kusema ya kwamba walipomlilia Mungu aliwakomboa kutoka kwa taabu yao. Mara nne katika mstari wa 6, mstari wa 13, mstari wa 19, mstari wa 28. Neno hilo walipomlilia Bwana waliweza kukombolewa limerudiwa mara nne. Na pia tunaona ya kwamba akawaponya kwa shida zao, pia ikarudiwa hivyo hivyo mara nne katika vifungo hivyo ambavyo nimevitaja hapo. Mpendwa msikilizaji wangu, mtazamaji wangu, tunajua ya kwamba tumekuwa tukimuomba Mungu na umekuwa ukiomba, lakini nataka kusema ya kwamba kuna ngazi nyingine ya juu ambapo inakuwa ni maombi mazito ya kumlilia Mungu. Na tunaona ya kwamba Biblia inatuonyesha mara kadhaa ya kwamba watu waliposongwa na mambo, walipoona mambo yamekuwa magumu na mazito, walipomlilia Mungu, hakika Mungu aliwasikia na akawaponya kutoka kwa taabu zao. Mara nyingi Mungu humleta mtu anayempenda mahali ambapo nguvu zake haziwezi kumsaidia. Yaani Mungu anaruhusu tufike mwisho wa nguvu zetu, wala msaada wa kibinadamu unakuwa ya kwamba hauwezi ukatusaidia. Na Mungu anaruhusu nyakati kama hizo zije hata kwa wenye haki. Lakini tunaona ya kwamba kusudi la Mungu ni ili ujifunze kumtegemea na kunyenyekea kwake. Na wakati kama huo unaponyenyekea kwa Mungu na kumlilia na kusarenda, kujitoa kwake mia kwa mia, basi yeye atakuwa jawabu. Yeye ataenda kukusaidia, yeye ataenda kukutoa kwa hali hiyo, kwa sababu ni Mungu anayeweza. Mpendwa, ninataka tuone ya kwamba katika mstari wa 4 na wa 7 Biblia inatuonyesha hapo. Na jambo la kwanza ambapo nataka tulione, kuna vipengele vinne katika Sura hii ya 107 ya Zaburi. Na hiki kipengele cha kwanza tunaona ya kwamba ni watu ambao walikuwa wana mangamanga, wakihangaika, wakitafuta mwelekeo, na wakawa na njaa na kiu, na katika njaa yao na kiu walipomlilia Mungu, Mungu aliwasikia. Biblia inasema hivi katika mstari huo wa 4 hadi wa 7, walitangatanga jangwani katika njia ya nyika, hawakuona mji wa kukaa. Waliona njaa, waliona na kiu, nafsi yao ilikuwa ikizimia ndani yao. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao, akawaongoza kwa njia ya kunyoka, wapate kwenda mpaka mji wa kukaa. Leo nazungumza na wewe ambaye unajihisi kama huyu mwandishi wa Zaburi alivyoandika mahali hapa, ya kwamba umehangaika, umekuwa ukitafuta mwelekeo, umekuwa ukiwa na mahali unapoelekea lakini haufiki, lakini badala yake umehangaika, umezunguka mpaka sasa unajihisi ya kwamba umechoka, moyo wako umeinama ndani yako, unajihisi ya kwamba una njaa, unajihisi ya kwamba una kiu, maana safari ya kuelekea mahali unaelekea imekuwa ndefu, haufiki mahali ambapo unaenda. Najua ya kwamba kuna wengi umekuwa na malengo fulani katika maisha, umekuwa na matazamio fulani maishani mwako, lakini njia ya kuyafikia imekuwa ndefu, na unajihisi leo ya kwamba umechoka, unajihisi leo ya kwamba una njaa, unajihisi leo ya kwamba una kiu. Ninataka kukwambia ya kwamba Biblia inatuonyesha ya kwamba kuna watu walikuwa katika hali hiyo ambayo wewe uko, lakini Biblia inasema kwa mstari wa 6, walimlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Siku ya leo nataka kukuambia, mlilie Bwana katika hali hiyo, mlilie Bwana katika hali hiyo, muite Bwana katika hali hiyo. Umekuwa unazunguka, haufiki malengo yako, lakini unajihisi umechoka. Nataka kukuambia ya kwamba mlilie Bwana. Biblia inasema ya kwamba katika mstari wa 7, walipomlilia akawaongoza kwa njia ya kunyoka, wapate kwenda mpaka mji wa kukaa. Mungu akawafikisha mahali walipokuwa wakienda. Na hii pia inatuelekeza kwa wana wa Israeli jinsi ambavyo safari ya siku 3 ilivyofanyika safari ya miaka 40, wakamangamanga jangwani, lakini Biblia inasema Mungu aliruhusu hayo ili wanyenyekee kwa Mungu. Labda hata wewe leo kuna kitu ambacho Mungu anakufundisha. Hebu geuza matumaini yako, geuza mwelekeo wako, geuza kilio chako kwa Mungu. Umewalilia wanadamu siku nyingi, lakini leo mlilie Mungu katika hali yako hiyo ya kumangamanga, ya kuwa na kiu na njaa, na Bwana atakufikisha mahali ambapo umekuwa ukilenga kufika kwa jina la Yesu. Biblia inatuambia jambo la pili, wengine ambapo walimlilia Mungu ni watu ambao wamejikuta kwenye kifungo. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamemwasi Mungu. Labda na wewe hapo ulipo uko kwenye kifungo fulani. You are in a certain bondage because you have rebelled against the Lord and you found yourself in a bondage. Ninataka kukwambia ya kwamba usikate tumaini hata katika hilo bonde ambapo uko, kwa sababu kuna mmoja katika kifungo chako, hiyo minyororo ambayo imekufunga. Sijui umefungwa na mambo ya namna gani. Yawezekana umemwasi Mungu ukajikuta umeingia kwenye kifungo cha ulevi. Wewe ni mlevi chakari kabisa. Kama si pombe leo ungekuwa umepiga hatua nyingi za maisha, lakini kwa sababu ya ulevi huo umekuwa kwenye kifungo. Umemwasi Mungu, umetenda dhambi, na leo uko kwenye kifungo cha dhambi. Umeingia kwenye kifungo cha dhambi. Wewe ni kijana, wewe ni mzee, lakini leo unashindwa utatokaje hapo. Umenaswa katika dhambi hiyo, dhambi ya usherati, dhambi ya uongo, dhambi ya wizi, dhambi ya namna yoyote ile ambayo imekufunga. Hicho ni kifungo, lakini kunayo matumaini katika kifungo chako. Biblia inasema katika mstari wa 10 hadi wa 14, waliokaa Katika giza na uvuli wa mauti, wamefungwa katika taabu na chuma. Haijalishi umefungwa na nini. Biblia inasema kwa sababu waliasi maneno ya Mungu, wakalidharau shauri lake aliye juu, hata akawadhili moyo kwa taabu, wakajikwaa, hakuna msaidizi. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Aliwatoa katika giza na uvuli wa mauti, akayavunja mafungo yao. Ninakuombea kwa jina la Yesu ya kwamba hicho kifungo ambacho kimekufunga siku ya leo, unapoazimia kumlilia Bwana, hicho kifungo kikavunjike, hicho kifungo kikavunjike. Mungu hataki ufungwe na chochote. Leo unapomlilia Mungu katika kifungo ambacho kimekufunga, Bwana atakusababisha uwe huru katika jina la Yesu. Bwana hajakusudia tuwe watumwa wa chochote. Bwana amekusudia tuwe huru. Na Biblia inasema Yesu akikuweka huru unakuwa huru kweli kweli. Leo Bwana Yesu anataka avunje hicho kifungo ambacho kimekufunga na akuweke huru. Mlilie huyu Yesu, mlilie, mlilie. Ona hicho kifungo kinaharibu maisha yako. Ona hiyo kifungo inavuruga jamii yako. Ona hicho kifungo kinaharibu hata kazi yako. Ona hicho kifungo kinaharibu afya yako. Leo unaweza ukatoka kwenye hicho kifungo. Mungu ako tayari kuvunja hicho kifungo na kukuweka huru unapomlilia. Jambo la tatu, kuna wengine ambapo walimlilia Bwana kwa sababu walijikuta kwa upumbavu wao wamefanya mambo ambapo yameleta mateso kwa maisha yao. Mpendwa, yawezekana hata wewe leo kwa upumbavu wako mwenyewe, kwa ujinga wako mwenyewe, uko kwenye mateso leo. Labda ulifanya maamuzi ya kipumbavu, ukaambiwa fuata hii njia. Nazungumza na nyinyi vijana, mara nyingi mnashauriwa na wazazi, unakataa kufuata njia unayoelekezwa. Unaona hawa wazazi ni washamba, hawajui chochote, unasema mimi nitaenda vile na nimeamua, na leo uko kwenye mateso. Mwingine hata uamuzi wako wa kuoa na kuolewa, unajua wazi ya kwamba ilikuwa ni uamuzi ya kipumbavu, na leo uko kwenye mateso. Ninazungumza na wewe ambaye leo uko na dhiki kuu, maana ya ujinga fulani ulioufanya, maana ya uamuzi fulani wa kipumbavu ambao ulifanya. Ashukuriwe Mungu wetu wa huruma nyingi, ya kwamba hata kama leo uko kwa mateso maana ya upumbavu wako mwenyewe, uliambiwa ukakataa kusikia, ulielekezwa ukakataa kufuata ile njia umeelekezwa, ulichukua mkopo ukafuja hizo pesa kwa starehe na anasa. Leo unadaiwa, unashindwa utalipaje? Tayari uko kwenye shida. Ulifanya uamuzi wa kijinga, wa kipumbavu. Ninataka kukuelezea ya kuwa maandiko yanatuonyesha ya kwamba kuna watu waliowahi kufanya maamuzi ya kipumbavu, lakini walipoamua kumlilia Mungu, Mungu aliwasaidia. Kwa hivyo hata wewe leo unaweza ukamlilia. Mstari wa 17 hadi wa 20, Biblia inasema hivi: wapumbavu kwa sababu ya ukosaji wao na kwa sababu ya maovu yao hujitesa, nafsi zao zachukia kila namna ya chakula, wameyakaribia malango ya mauti. Yaani tayari mateso yamekuwa mengi mpaka wamefikia malango ya mauti. Nazungumza na wewe ambaye unasema heri hata kufa, heri kufa kuliko hii mateso, heri kufa. Biblia inakuzungumzia, inasema waliokaribia malango ya mauti. Yawezekana ni wewe. Mungu anazungumza na wewe, amekuona umekaribia malango ya mauti. Maamuzi fulani yamekuweka kwenye kona, yamekusababisha ukawa na shida, unajilaumu, you are blaming yourself. Unasema kama si ujinga wangu, kama si mimi, na hata umekosa dhamana yako mwenyewe. Unasema hata heri nife, mimi ndio nimeleta hii shida, mimi ndio nimeleta hii mateso. Kwa hivyo umejikosea hata dhamana yako mwenyewe. Leo katika uamuzi wako wa kipumbavu, Biblia inasema katika mstari wa 19 ya kwamba wakamlilia Bwana katika dhiki zao. Oh, haleluya! Akawaponya na shida zao.
Hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Biblia inazungumza kuhusu maangamizo yao, ya kwamba haya ni maangamizo ambayo umejiletea mwenyewe. You have created your own destruction. But our merciful God, even if it is you who has created your own destruction, if you cry unto him today, he is ready to deliver you. He is ready to deliver you. Yuko tayari kukukomboa kutokana na hiyo dhiki, hiyo mateso ambayo imetokana na uamuzi wako wa kipumbavu. Jina la Bwana libarikiwe. Hakika huyu Mungu ni Mungu mwaminifu. Jambo la nne, kuna wengine ambapo wako kwenye mateso, wako kwenye dhiki, katika harakati za kutafuta maisha. Yaani unatafutia jamii, uko pale unasota, unawajibika kwa sababu ya kutafutia jamii. Na tunajua ya kwamba kwa sababu ya hii hali ya kutafutia jamii, kwa sababu ya hali ya kutafuta maisha yawe bora, saa zingine labda kwa hiyo harakati umejikuta huko kwenye mateso. Labda hata mwingine nayezungumza naye leo ako kwenye isolation, ako kwenye quarantine. Labda uko kwenye nchi ya mbali unanitazama ukiwa nchi ya mbali, uko mbali na familia yako. Katika hali hii ambayo tuko naye ulimwenguni, Biblia inatuonyesha ya kwamba bado ukimlilia huyu Mungu, huyu Mungu ako tayari kukusaidia. Biblia inazungumza, inatupatia mfano ya watu waliokwenda baharini, kwenda kutafuta, kwenda kufanya biashara, kwenda kutafuta maisha, kwenda kutafuta mali. Mstari wa 23 hadi 20, hadi 30 nitaenda kusoma kwa jina la Yesu. Biblia inasema, washukao baharini katika marekebu, wafanyao kazi yao katika maji mengi, hao huziona kazi za Bwana na maajabu yake vilindini. Maana husema, akavumisha upepo wa dhoruba, ukayainua juu mawimbi yake. Wakapanda mbinguni, wakatelemka vilindini, nafsi yao yayeyuka kwa hali mbaya. Yaani neno la Mungu linatuonyesha ya kwamba hao watu wameenda kutafuta, kufanya biashara, lakini kule baharini dhoruba ikawapata. Yaani wakainuliwa juu, wakaletwa chini, wakayumbishwa yumbishwa. Biblia inasema mioyo yao ikayeyuka, wakajiona ya kwamba wameisha, wameangamia. Yamkini ni wewe huyo ambapo unajiona mambo yameenda mrama, kazi imeharibika, biashara imeharibika, uliwekeza fedha nyingi, ulifanya mambo mengi, lakini katika hiyo harakati mambo yameharibika, kazi yako imeharibika, biashara yako imeharibika, mapato yako yameharibika. Nataka kukuambia, tulijifunza Jumapili iliyopita, tusitumainie mali ya ulimwengu huu ambayo wakati wowote inaweza ikaharibika. Na yawezekana wewe mambo yako yameharibika, lakini nataka kukuambia neno la Mungu linatuelezea hivi, mstari wa 27, wayumbayumba wapepesuka kama mlevi, akili zao zote zawapotea, wakamlilia Bwana. Hii ni mara ya nne watu katika hali tofauti wakaazimia ya kwamba katika hali hii, katika mateso haya nitamlilia Bwana. Biblia inasema ya kwamba hawa wafanyi biashara wakamlilia Bwana katika dhiki zao, hawa wafanyikazi wakamlilia Bwana, hawa ambapo walikuwa wameyumbishwa, kazi zao zikayumbishwa, wakamlilia Bwana, akawaponya na shida zao. Biblia inasema huituliza dhoruba ikawa shwari, mawimbi yake yakanyamaza. Kuna Mungu ako tayari kuyatuliza dhoruba, kufanya mawimbi yatulie katika maisha yako, katika kazi yako. Kuna huyu Mungu ambaye yuko tayari kuyatuliza dhoruba. Mstari wa 30 inasema hivi, ndipo walipofurahi kwa kuwa yametulia, naye huwaleta mpaka bandari walioitamani. Siku ya leo, mahali matamanio yako yamekuwa, usivunjike moyo. Hata kama dhoruba imeinuka, hata kama mateso yamekuja kwa sababu ya chochote kile, ninataka kukuelezea, ndani ya Mungu bado kuna jibu, ndani ya Mungu bado kuna suluhisho. Yesu ni jawabu la ulimwengu. Yesu ni jawabu ya hali yako. Biblia inasema ya kwamba Walipomlilia Mungu walisababishwa kufurahi. Mungu alituliza dhoruba na akawaleta mahali walipotamani. Nataka kukuelezea, sijui ni maono gani umekuwa nayo hata mwanzo wa mwaka huu. Kuna wengine saa hii kwa sababu ya hali ambayo iko ulimwenguni, kwa sababu ya janga hili la corona, tayari maono yao yamekufa. Ninataka kukutia moyo, maono yako yasife. Kuna Mungu mtuliza dhoruba. Kuna Mungu unapomlilia bado atakufikisha bandarini, bado atakufikisha mahali ulipotamani. You know, matamanio yako. What is your vision? What was your vision as we were beginning the year? Nataka kukuambia maono yako yasikufe, maana Mungu hajatingishwa na hali ambayo imetingisha dunia. Bado Mungu wetu amekaa kwenye kiti chake cha enzi, na unapomlilia, unapomuita huyu Mungu, hakika atashuka na atakusaidia. Neno la Mungu linatuelezea ninapomalizia asubuhi ya leo, sio wewe wa kwanza kumlilia Mungu. Biblia inasema katika Zaburi 34 mstari wa 17, wenye haki, oh haleluya. Kitu ya kwanza, tengeneza njia yako na Mungu. Tengeneza njia yako na Mungu. Maana Biblia inasema hivi, wenye haki hulia. Oh, praise the Lord. Kumbe hata wenye haki hulia. Kwa hivyo usishangae, yani mimi imekuwa ni kulia. Yani lilia Mungu, acha kulilia wanadamu, wacha kutafuta huruma za wanadamu. Lilia Mungu. Biblia inasema wenye haki hulia, naye Bwana huwasikia, huwaokoa katika taabu zao zote. Glory to Jesus. Neno la Mungu linatuambia hivi katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 9. Bwana akamwambia Musa, hakika nimeona mateso ya watu wangu katika Misri, nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, nami naguswa. Kuna Mungu anayeguswa na kilio chako. Kilio chako hakiendi hewani, kinaenda kwa Mungu aliye na hisia na anaguswa, anasikia mwanangu ananililia. Ukililia wanadamu shauri lako, lakini ukimlilia Mungu atakusikia. Biblia inasema ya kwamba nami naguswa na mateso yao, basi nimeshuka niwaokoe kutoka mkono wa Wamisri, niwatoe na kuwapandisha kutoka nchi hiyo, niwapeleke katika nchi nzuri na kubwa, nchi itiririkayo maziwa na asali, nchi ya Wakanani, Wahiti, Waamori, Waperizi, Wahivi na Wayebusi. Sikia mstari wa 9, sasa kilio cha Waisraeli kimenifikia, nami nimeona jinsi Wamisri wanavyowatesa. Mungu afikiwe na kilio chako siku ya leo. Umekuwa ukimlilia Mungu, nataka kukwambia usikate tamaa. Mungu anafikiwa na kilio chako. Katika kiti cha enzi anasema, ni mwana wangu yupi huyu anayenililia? Ni shida ipi hii ambayo imemsonga? Mbona ananililia mimi? Amejua mimi ni msaada wake, hivyo wacha nishuke nimsaidie. Andiko la mwisho, Biblia inasema Waibrania sura ya 5 mstari wa 7, Waibrania sura ya 5 mstari wa 7, yeye siku hizo za mwili wake. Nataka usikie kwa makini. Waibrania 5 mstari wa 7. Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule. Hapa inazungumza kuhusu Yesu akiwa katika mwili huu. Tunajua Yesu alikuwa 100% Mungu na alikuwa 100% mwanadamu. Kwa hivyo alikuwa Mungu na akajivika utu wa kibinadamu ambao mimi na wewe tuko nao. Kwa hivyo akawa mwanadamu 100% ili aweze kuhisi yale tunahisi na aweze kuwa mkombozi wetu. Neno linasema hivi, yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumuokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Biblia inasema ya kwamba alifanya maombi, akafanya dua na kulia sana na machozi. Kama mwana wa Mungu alilia sana kwa machozi alipokuwa katika utu huu wa kibinadamu, sembuse wewe na mimi tunatakiwa kumlilia Mungu, tunatakiwa kumuita huyu Mungu, maana tuko katika huu mwili ulio na mapungufu mengi, ulio na madhaifu mengi. Tumlilie Mungu na yeye Mungu atakuwa jawabu kwa kila jambo. Wewe uliye mgonjwa, Mungu ni jawabu kwako. Wewe ambaye umekuwa Kuwa hata hujui utakula nini, utaishije, mlilie Bwana, yeye atalete jibu. Wewe ambapo jamii yako imesambaratika, kuna kilio, kuna maamuzi ulifanya yameleta madhara, mwambie Bwana, hapa niliamua kwa upumbavu, lakini sitajiua, sitaingia kwa ulevi, sitaingia kwa kujidharaulisha maisha yangu. Ninajua bado unaweza ukaregesha tena mambo vizuri, hata kama ni mimi mwenyewe niliyeharibu. Mungu ana huruma na yuko tayari kukusaidia. Basi mahali ulipo, ninataka kuomba pamoja na wewe. Nataka nikuombee wakati huu. Nataka nikuombee katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Mfalme. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru Mungu, ninakuinua kwa sababu ya mtazamaji wangu. Mfalme wa ajabu, ninamwombea mahali alipo wakati huu. Bwana, tumeona katika nyakati zetu tofauti za dhiki. Yawezekana ni dhiki kwa sababu tumeasi neno lako. Yawezekana Bwana ni dhiki kwa sababu tu ya upumbavu wetu wenyewe, maamuzi yetu ya kijinga. Yawezekana ni dhiki katika harakati za kutafuta lishe na utoshelevu wa maisha. Yawezekana Bwana wa mbinguni ni dhiki ambayo imetupata kwa sababu ya safari ambayo tuko kuendea mambo fulani. Baba, ninaomba kwa jina la Yesu. Ninaomba kwa jina la Yesu ukasikie kilio cha mpendwa huyu. Sikia kilio chake Bwana. Sikia kilio cha watu wako Mfalme. Sikia kilio cha watu wako Bwana Yesu. Hata wakati huu Mfalme wa ajabu, tunakulilia kwa sababu ya janga hili la korona. Mungu wa mbinguni, sayansi yetu imetushinda. Pesa zetu haziwezi kutusaidia. Mungu, tunakulilia ukaingilie kati. Leta jawabu Mfalme. Oh Mungu wa Israeli, tazama wengine tulioko huku Afrika, wengine wametutabiria ya kwamba tutakuwa vibaya kuliko kokote kule ulimwenguni, lakini Bwana tunakulilia taarifa hiyo ikageuke kwa jina la Yesu, maana wewe ndiye Mungu unayeweza kutulinda na kutusaidia kwa hili janga. Tunakulilia Bwana, suluhisho ikapatikane, jawabu likapatikane katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni, tunatangaza korona inafika mwisho, inayeyuka kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, tazama, kuna mpendwa huyu aliyeko kwenye kifungo, amefungwa na mambo, amefungwa na dhambi. Bwana, mkomboe sasa. We, kifungo cha ulevi kikavunjike kwa jina la Yesu. Kifungo cha usherati kikavunjike. Kifungo cha wizi, kifungo cha ufisadi, kifungo cha tamaa kikavunjike kwa jina la Yesu. Kuna huyu amefungwa na kifungo cha hasira. Tazama jinsi hasira yake imemletea madhara mengi. Hata wakati huu Bwana hasira yake imemfunga, lakini leo ninakulilia Bwana kwa ajili ya mpendwa huyu, hiki kifungo kikavunjike sasa. Bwana, muondoe kwa hiki kifungo, muondoe sasa Bwana, muondoe sasa Bwana, mpe roho ya kiasi kwa jina la Yesu. Wewe ambaye uko kwenye kifungo cha dhambi na unataka kumpokea Yesu siku ya leo, rudia ombi hili nyuma yangu. Sema, mpendwa Bwana Yesu, nimetambua ya kwamba niko kwenye kifungo. Niko kwenye kifungo. Nilikuasi wewe Bwana, nilienda kwa njia zangu, niliamua kwa upumbavu, na leo niko kwenye kifungo. Lakini Bwana, leo ninakulilia Yesu, kama yule anayezama kwenye bahari, nakulilia wewe usiyezama, niokoe, niokoe, niokoe Yesu. Bwana, nipe nguvu ya kushinda dhambi, nipe nguvu ya kutoka kwenye hiki kifungo. Asante Yesu kwa kuniokoa leo. Asante kwa kunibadilisha. Asante kunisamehe dhambi zangu. Asante kwa kuniponya. Asante Bwana Yesu. Naombea wewe ambaye ni mgonjwa upokee uponyaji sasa kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, kwa maana wewe ni mwaminifu. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen, amen, amen. Basi mahali ulipo Jumapili ya leo, endelea kumlilia Bwana. Akina mama, leo ni siku ya akina mama.
Mama ambaye amegundua siri ni mama anayemlilia Mungu. Lilia Mungu kwa ajili ya watoto wako, lilia Mungu kwa ajili ya mume wako, lilia Mungu kwa ajili ya taifa letu la Kenya, lilia Mungu kwa ajili ya ulimwengu mzima. Hata wazee mbele ya huyu mfalme wa wafalme, kama Yesu alilia, mimi na wewe ni nani kuona ya kwamba ni jambo la kijinga kumlilia Mungu? Inategemea tunayemlilia, si mwanadamu bali ni Mungu. Basi asanteni sana kwa kuwa nasi kwa ibada hii ya baraka. Asante kwa wote ambao wamezidi kusupport kazi ya Mungu hapa PEFA Kimana kwa mafungu yenu ya 10, kwa sadaka zenu. Mungu awabariki, Mungu awatende mema. Kwa yule ambaye anataka kutoa sadaka na fungu, kuna hiyo nambari iko hapo chini, nambari ya simu na account yetu ya kanisa. Unaweza ukaweka pale kisha ukatuma ujumbe wako kwa hiyo namba ya simu ili tuweze kujua na kukuombea. Na pia kama unahitaji, unataka kuombewa, unalo kitu ambalo unahitaji maombi, tafadhali unaweza pia ukawasiliana kwa namba hiyo iliyoko hapo chini kwa kutuma tu ujumbe mfupi na tutaweza kuomba pamoja nawe. Mungu wa amani akubariki, Mungu awatende mema. Jumapili ya baraka, wiki ya ushindi ambaye tunaianza, Mungu awalinde na awahifadhi. Amen. Asanteni sana. Thank you so much.